Mpendwa, ningependa tupate ombi, ndipo tujibu maswali machache, ndipo tuingie katika neno ya leo. Tunaomba. Baba yetu aishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa mvua. Mvua ni mibaraka, tunakushukuru. Tunaomba kwamba utubariki hata kiafya, hata kiroho, utubariki na maneno yako jioni hii ya leo. Baba, kuwa nasi tunapoanza. Wale ambao wamesimama pahali popote walipo wanasikia sauti hii, wafikie na washikilie na waponye na dhambi zao, wasamehe na wawe wana wako kamili. Jina lako litukuke tunapoanza. Kuwa na sisi Baba, tafadhali Roho wako Mtakatifu atuongoze, atufundishe, kwa maana nimeomba haya kuamini katika jina lake Kristo, msaidizi wetu na mkombozi wetu.
Amen.
Amina. Namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, yeye ni mwema. Mtu ameuliza swali nzuri kwamba Yesu alifufuka lini? Yesu alifufuka lini? Unipatie kitabu cha Yohana 20, tuulize swali hilo, tujibu swali hilo. Yesu alifufuka lini?
Yohana 20
Aya yake ya kwanza tusome hiyo, tuteremke haraka msomaji.
nasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma
Na Mungu anasema hivi, ati hata siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri,
ati Maria Magdalena alienda kaburini ili atazame, ili amwone Yesu Kristo. Soma msomaji.
kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa,
Hakungali giza bado. Ati Maria Magdalena alipata jiwe limefanyiwa nini msomaji?
limeondolewa kaburini,
Mpendwa, jiwe ya Yesu Kristo, jiwe ambalo lilizingira kaburi ilifanyiwa nini msomaji?
liliondolewa.
Liliondolewa. Na Biblia inasema siku gani msomaji?
Siku ya kwanza ya juma,
Siku ya tatu ya juma, ya nne ya juma.
siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma.
Mpendwa, ilikuwa siku ya kwanza ndio Yesu Kristo alifufuka. Mpendwa, hiyo ndio kwa sababu tumesimama katika uwanja huu kuhubiri yule ambaye ametuokoa, alikufa na tena yeye yu hai. Mpendwa, huyo Kristo bado yu hai na ako mbinguni na anatuombea ili Baba yetu atusamehe dhambi zetu. Mpendwa, sijui unaweza sema aje msomaji? Amina, amina. Tena swali la pili ni kwamba mtu ameuliza nyama au mwanadamu aliumbwa na udongo. Je, swali anauliza kwamba mifupa ilitoka wapi? Unipatie kitabu cha Yohana Mwanzo 1:29, 26, 26 inasema ati Mungu akasema
Kitabu ni cha Mwanzo 26 lasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
ati mtu alifanywa kwa mfano ya Mungu. Soma kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Shikilia tuna hapo, mwanadamu alifanywa kwa mfano wa Mungu. Mpendwa, unipatie 2 aya yake ya 7.
2:7 lasema, kitabu ni cha Mwanzo 2:7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu
Kitabu ni ngapi gani? Mwanzo 2:7 inasemaje? Inasema ati Bwana Mungu akamfanya mtu.
kwa mavumbi ya ardhi,
Mpendwa, ningependa usikie kwamba mtu alifanywa na Mungu, inamaanisha kwamba viumbe vyote, yani parts of the bodies, Mungu alivifanya alipoumba mwanadamu. Parts of the bodies inabeba moyo, akili, inabeba nywele, yani kila kitu, kila kitu ya mwanadamu iliumbwa na Mwenyezi Mungu
kupitia ardhi, mavumbi ya ardhi.
kupitia ardhi, kupitia ardhi. Asante sana msomaji, kupitia ardhi. Mpendwa, asante sana kwa hayo. Ningependa tuingie katika kitabu cha Luka, nipatie 23. Aya yake ni ngapi msomaji?
Wacha tuweze kuanza 50 tuweze kuzingatia kifo cha Yesu.
50. Kifo cha Yesu.
Ya tukiweza kujua ya kuwa Yesu aliweza kufa lini, tutajua wakati ambao aliweza kufufuka.
Yesu alikufa lini? Na mwalimu.
Sasa tuende kitabu cha Luka 23:50 inasema, tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao.
Tuteremke 23:50 inasema hivi, natazama. Akatoka Yusufu, soma. Ati ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki. Hebu shikilia hapo msomaji. Tunapata kwamba kuna mtu anaitwa nani?
Yusufu
Yusufu. Na alikuwa nani?
alikuwa mtu wa baraza,
Mtu wa baraza gani?
baraza ya Wayahudi,
Wayahudi. Nasoma, hebu endelea na maandiko. Alikuwa wa baraza, na endelea na maelezo hapo, inasemaje?
wala hakulikubali shauri
Alikuwa kwa baraza mbaya, bali hakukubali shauri ya kumuua Kristo. Mpendwa, Kuna wengine wanasema wanafanya kazi pale ambapo ni watu ni walaghai. Mungu amekuweka hapo ili ukuwe kama chanzo au kielelezo kwao, ili wajue kwamba unaweza kuwa mtu mwema na mwaminifu hata katika dunia yenye uchafu. Soma maandiko.
Inaendelea kusema, naye ni mtu wa Arimathaya,
Inasema naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi.
mji mmoja wa Wayahudi,
Soma.
naye anautazamia ufalme wa Mungu.
Ati naye anautazamia ufalme wa Mungu. Soma.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
Soma. Akataka kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha, akauzinga sanda la kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Soma. Teremka. Teremka. Soma.
54 inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
50 nasema na siku ile, inamaanisha kwamba siku Yesu Kristo alitolewa msalabani ilikuwa siku gani, msomaji?
siku ya maandalio
Na hiyo siku Kristo alifanya nini? Alikufa.
akakufa.
Inaitwa siku ya maandalio.
Na tunapata ya kuwa tuweza kuelezea kupitia Good Friday, wataweza kuelewa.
Good Friday. Hawataelewa, si ndio?
Ya kila Mkristo huwa wana celebrate Good Friday, wanajua ya kwamba Bwana Yesu Kristo aliweza kukufa siku ya Friday.
Siku ya Friday.
Na mzao siku ya Friday, maelezo katika Biblia inasema ya kuwa siku ya Friday ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia,
Maandalio, soma. Ati siku ya maandalio ndipo Sabato inafuatilia.
na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Soma. Walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wa Yesu Kristo uliwekwa.
Wakarudi wakafanya tayari manukato
Wakarudi kufanya tayari manukato. Soma.
maramu.
Maadamu, soma.
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Na siku ya Sabato walistarehe namna ambavyo iliamuriwa.
Luka 24:1.
Mpendwa, muda anajiuliza nani aliamuru ili wastarehe siku ya Sabato? Hiyo utaenda kujisomea katika kitabu cha Kutoka 20 ngapi, msomaji?
Naam. 20 mstari wa 8.
Wa 8. Ikumbuke siku gani?
Siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, tende mambo yako yote,
Siku ya Sabato. Itakase. Siku sitafanya kazi, tenda mambo hata kama ni biashara, tenda siku sita, mpendwa.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Mungu Bwana wako.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Mungu, si Sabato ya mwanadamu, mpendwa.
Siku hiyo
Ati si Sabato ya mwanadamu, ni Sabato ya nani, msomaji?
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ni Sabato ya Bwana Mungu wetu. Soma.
Siku hiyo usifanye kazi ya namna yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi ya namna yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala wajakazi yako,
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
hata awe mgeni yupi, hafai kufanya kazi siku ya Sabato. Kuja kutembelea.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari
Maana siku sita, siku sita Mungu pia alifanya uumbaji na vyote vilivyomo.
na vyote vilivyomo, starehe siku ya saba.
Mungu pia alifanya nafasi ili astarehe, amesoma siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hiyo siku ya Sabato Mungu aliibariki na kuitakasa.
Amina.
Amina.
Kitabu cha Luka inaendelea kusema.
Wanawake wale walistarehe namna ambavyo waliamuriwa na Mwenyezi Mungu. Mpendwa, sijui wewe unasikia sauti ya nani? Hata kama ni kazi gani unafanya, unachukua muda ili ustarehe. Unajua wengi wetu tunafanya kazi 24/7. Hiyo kwa sababu magonjwa hayatakuacha, yaani upatie mwili wako wakati wa kupumzika. Pumziko ni jambo ambalo ni ya muhimu, si ndio msomaji?
Amina.
Wewe unafanya kazi throughout, unaumiza mwili hadi akili haina wakati kurest. Hebu soma Luka, endelea na maandiko.
Tuweze kuendelea.
Inasema
Tumeweza kupata ya kwamba siku ya maandalio ambaye ni siku ya Ijumaa, siku ambaye inakuja kabla ya Sabato.
siku ya maandalio ni siku ya Ijumaa kabla ya Sabato.
Na tunapata ya kuwa tukisoma Luka 24:1
Soma. Mpendwa, sikiliza kitabu cha Luka 24:1, soma.
ambaye itatuelekeza kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo,
Yesu Kristo, namna ambavyo Yohana alikuwa anasema, soma.
inasema hata siku ya kwanza ya juma
Inasema hata siku ya Kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini,
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakayaleta manukato walioweka tayari,
wakaleta manukato. Soma.
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi,
Walipata kwamba jiwe limeshabingirishwa. Soma.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Wakaingia wakaona kwamba Yesu Kristo yumo kaburini tena, mpendwa.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hili,
Walipokuwa wanababaika kwa ajili ya neno hili, soma, soma.
tazama, Watu wawili walisimama karibu nao,
Ati watu wawili walisimama karibu nao,
wamevaa nguo ya kumetameta.
Wakavaa nguo ya kumetameta.
Hao walipoingia na hofu na kuinama,
Waliingia na hofu wakainama. Soma.
Wakainama kifudifudi hata chini.
Wakainama kifudifudi Hata chini.
Hao waliwaambia, "Kwa nini mnamtafuta aliye hai
Wasoma. Ati kwa nini mpendwa wanatafuta aliye hai Katika wafu?
katika wafu? Hayuko hapa, amefufuka."
Hayuko hapa, Amefufuka. Kristo amefufuka.
Kwa hivyo tunapata kuwa Kristo Yesu aliweza kufufuka siku ya kwanza ya juma, ambaye ni siku ya Jumapili.
Kufufuka siku ya kwanza ya juma, Na mwalimu, Asante sana.
Amina.
Natumai amepata jibu na ninamshukuru Mungu kwa kuuliza swali hilo. Mungu azidi kukubariki na akulinde.